Mwaka 2024, punguza mazoea na watu, ulinde heshima yako. Mwandaaji ni Mwalimu Dennis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Usiruhusu watu wakuzoee sana. Wakikuzoea watakuona wa kawaida. Wakikuona wa kawaida watakudharau. Wakikudharau watakuharibia. Siku zote anayekuharibia ni aliyekuzoea. Anayekujua sana. Anakuona wa kawaida sana, hakuogopi, anakumudu. Asipokuogopa hataona uzuri wako. Akiukosa uzuri wako atashughulika na madhaifu yako. Atayasambaza kwa watu wakuone mtu wa hovyo. Akifanya hivyo umekwisha. Wengi wameumia sana kwa sababu walikubali kuzoeleka, walikubali kuwa cheap. Usiwe hivyo rafiki yangu. Jitahidi kuwa adimu. Sio kila mtu anakuitaita kama mafungu ya nyanya na viazi sokoni na wewe unaitika na kwenda. Utaharibu sana. Be adimu. Vitu vya thamani kubwa viko adimu. Havionekani onekani kirahisi. Vimejificha. Vinavyoonekana kirahisi ni vile vitu cheap. Mungu ameendelea kutukuzwa na kuheshimika kwa sababu haonekani. Amejikalia zake mbinguni, hakuna anayejua hata sura yake. Angekuwa anatembea mitaani tunakutana naye kila siku. Anapanda na daladala kabisa, tusingempa hiyo heshima. Alituletea Yesu tukamzoea. Tukamuona wa kawaida. Tukamdharau mpaka tukamuua. Binadamu ni wema wasipokuzoea. Ni hatari kubwa wakikuzoea. Hata Mungu nakwambia siku akija hapa duniani tukamzoea. Kuna watu watafanya majaribio ya kumuua. Hakuna kiumbe hatari kama binadamu. Kitu chochote kinachopatikana kwa nadra kina thamani kubwa. Madini yanapatikana kwa nadra sana na yapo ardhini. Kaa mbali na ngurumbili. Ukikaa mbali heshima inakuja. Jitahidi kuwa mtu wa kutopatikana kirahisi. Ikitokea mtu amekutana na wewe, basi iwe ni kwa mambo ya msingi sana. Sio unaitwa oi, umeshaitika tayari na kuondoka. Wazungu wanasema keep distance. Jitahidi kutopatikana popote wakati wote na kwa watu wote. Distance ndiyo inayotengeneza hadhi ya mtu. Usiwe mtu wa kujumuika na watu hovyo hovyo. Angalia kama kuna tija ya kujumuika, kama ipo nenda, haipo acha. Ukiwa mbali na mtu ni rahisi kumpenda na kumfurahia na kuwa na kiu naye zaidi. Hata dharau na machukizo hutaviona. Mama yao Dennis Mpagaze alipenda kusema, mkitaka kupendana na kuheshimiana, msiishi kwa ndugu zenu. Na mkienda kutembea kaeni siku chache, ondokeni. Ukiwa mtu wa kukeep distance, watu watakwambia una nyodo, lakini ndo ukweli. Katika kitabu cha Robert Greene kiitwacho The 48 Laws of Power, kinasema sheria ya 16 inasema use absence to increase respect and honor. Too much circulation makes the price go down. The more you are seen and heard from, the more common you appear. Create value through scarcity. Hata bidhaa zikiwa nyingi sokoni zinashuka bei. Zikiadimika bei inapanda. Bora kujiweka mbali kidogo. Acha wakuone unaringa, kikubwa wakuheshimu. Kuna watu mahusiano yenu yaishie kwenye salamu tu, mengine kuhusu wewe wasijue. Ikiwezekana wasijue unakoishi, wasijue familia yako, wasijue elimu yako, wasijue kazi yako, wasijue miradi yako, wasimjue mkeo au wasimjue mumeo. Wakijua watakuzoea. Wakikuzoea siku ukanunua hata gari watakununia. Na wakati gari lenyewe ni la mkopo.
Hawajui kama una maumivu ya kulipa mkopo. Watakununia kisa umehamia kwenye nyumba yako. Watakuchukia kisa umepanda cheo. Ukizubaa wanakuwa kabisa. Waulize wapanda vyeo mazonge wanayokutana nayo. Usiwaonyeshe watu ng'ombe anayekupa maziwa. Watampa mifuko ya plastiki afe ukose maziwa uteseke shauri zako. Kutokuwa na mazoea na watu kunaheshimisha sana. Lazima ujiwekee mipaka. Mazoea husababisha kukosekana heshima. Mtu akizoea biashara yako hata kulipa. Atakuwa mtu wa kukopa na kuchelewa kulipa. Wakati mwingine atataka umpe bure. Hizi lugha za huyu mtu ni wangu hapana, heshima kwanza. Usipende kila mtu ajue unaishije hapa mjini. Ndiyo maana wahenga wakasema siri ya mtungi aijuaye ni kata. Mazoea ni mazuri kwa watu, yanaleta ukaribu, ila ni mabaya kuliko unavyofikiria. Hii ni ngumu kumeza, ila ndo umeze tu, utafanyaje sasa? Watu wakikuzoea sana wataanza kukuomba hela bila adabu. Wasipokuzoea hawakuombi. Wataisha kusema siwezi kumuomba hela yule baba kwa sababu sijamzoea. Good. Very very good. Watu wakikuzoea sana bro, wataingia ndani kwako bila kupiga hodi na kwenda kula vitu vya kwenye friji. Hapo wanakusababisha mtikisiko wa bajeti, hasa kama unatoka katika jamii zetu za kula kwa manati. Mazoea ni chanzo cha migogoro mingi. Waliozoeana ndio wagombanao. Mazoea ni fimbo ya maangamizi yako. Jaribu kuyaacha. Kijana mmoja alikuwa mtaani na mama yake, rafiki yake akamwambia, "Oya, bado hujaacha tabia yako ya kula wa mama?" Ai! Mazoea ni hovyo sana. Cheers. Imeandaliwa na Mwalimu Dennis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Dozi 24 za kuzuia watoto wetu wa kiume kuwa mashoga. Mwandaji ni Mwalimu Dennis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Ushoga unakuja kwa kasi sana. Wahanga ni watoto wetu wa kiume. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu tumewatelekeza watoto wa kiume. Nguvu nyingi tumeelekeza kwa watoto wa kike. Kuwainua watoto wa kike ni jambo zuri. Ila itafaa nini ukiwa na jamii ya wanawake imara bila wanaume imara? Wanaume kama madem ni hasara kwa jamii. Leo hii kuna watoto wa kiume ukiwaangalia unabaki kuona aibu mwenyewe uliowatazama. Hawajulikani kirahisi ni wanaume au wanawake. Kuanzia kusema kwao, kuvaa kwao na kutembea kwao, wamepoteza wanaume. Wamekuwa mashoga. Hawa sio riziki tena. Hawa ni laana ya ukoo na jamii. Tunacheza na hasira za Mungu. Kumbuka, ushoga ni laana iliyosababisha Mungu akateketeza miji ya Sodoma na Gomora. Omba sana laana hii isiingie kwenye ukoo wako. Mtateketea kama senene. Ushoga ni matokeo ya kuparamia tamaduni za kuja. Tunaita haki sawa. Wanawake wanapambana kuwa wanaume na wanaume wanapambana kuwa wanawake. Tumeacha yale malezi ya Kiafrika maskini, malezi ambayo dingi akiingia nyumbani mlifili uwepo wa mwanaume ndani ya nyumba. Tumeacha yale malezi ambayo mama alionekana mama wa shoka. Ukikosea, jicho lake sasa lilitosha kurekebisha tabia yako. Kuna jicho mama wakale akikuangalia, unajua tayari nimekwisha haribu. Ngoja wageni watoke. Siku hizi uzungu mwingi, udadi mwingi, hakuna bakora, hakuna jicho kali la mama.
Kuanzia baba hadi mtoto wanaangalia tamthilia wamevaa nguo za kulalia sebuleni. Sasa sikiliza mzee mwenzangu. Familia yako ikiwa mbovu unachekwa wewe na sio mkeo. Watasema huyo shoga si mtoto wa mzee fulani huyu. Hawasemi ni mtoto wa mke wa fulani. Haki sawa ni nzuri ila mwiko kuingia ndani kwako. Usiruhusu kamwe. Utaharibu watoto wako hasa wa kiume. Mambo ya haki sawa ni huko serikalini na mitaani. Usikubali kupangiwa. Dingi lazima uwe kauzu. Usizoeleke hovyo hovyo. Hata ukiugua usilegee mpaka watoto wako wa kiume wakajua. Sasa kuna madingi wengine wakiugua malaria tu wanalia. Wanaogopa sindano maskini. Inakuwaje leo mtoto wako wa kiume alelewe kama wa kike kisa haki sawa na baba upo? Swala hata awe na njaa vipi hawezi kula nyama. Sasa basi hebu chukua hizi dozi 24 uanzishie watoto wako wa kiume. Uone kama utakosa riziki. Mtoto shoga sio riziki tena. Dozi ya kwanza. Mwanao wa kiume akija nyumbani akasema kuna msichana anamsumbua kila siku. Anasema nampenda, mchape viboko vingi. Dozi ya pili. Mfundishe mtoto wako wa kiume mfumo dume japokuwa dunia na ulani. Mwambie yeye ni mtawala popote aendapo. Mfumo dume ni mpango wa Mungu, maana hata vitabu vitakatifu vinautukuza. Dozi ya tatu. Msisitize mwanao ajue yeye ni wa kiume na achane na michezo ya kike. Ukimwona anacheza position ya kike kwenye michezo ya utotoni, mchape sana. Dozi ya nne. Mmezeshe mwanao wa kiume sumu ya kuchukia kuguswa hata kidogo na mwanaume mwenzake. Mwanaume atakayemgusa mwakie. Dozi ya tano. Mpige marufuku mtoto wako wa kiume kupaka mafuta yenye picha ya kike. Mlishe sumu kuchukia tabia ya kuwa na mafuta tofauti tofauti, mafuta ya kucha, nywele, ngozi, uso na poda kwa mbali. Mwambie ikiwezekana apake hata mafuta ya kula asepe. Dozi ya sita. Mfundishe mtoto wako wa kiume kuwa ngangari, kutolialia akianguka na kuumia. Hata maji ya kuoga mwambie wanaume wanaoga maji ya baridi na wanaoga usiku tu baada ya kazi. Dozi ya saba. Mlishe sumu mwanao wa kiume ya kuacha kula kula vitu laini. Ale vigumu. Siku nyingine apige ugali bila mboga. Agonge mahindi ya kuchoma, miwa, karanga na akimaliza afute mdomo na kushushia maji ya baridi aende darasani. Dozi ya nane. Mtengenezee mazingira ya kuchukia kukaa jikoni na mama yake na kupikapika. Hata moto asiote na dada zake wakati wa baridi, akoke moto wake nje. Dozi ya tisa. Akioga asikubali kujifutia kanga ya mama yake. Hata kujifunga kanga kwenda kuoga mwambie no. Dozi ya 10. Mlishe sumu mwanao wa kiume popote anapokwenda, asikubali kulala na wageni wa kiume. Na aachane na tabia za kuomba anunuliwe nguo za kulalia. Dozi ya 11. Mwambie mtoto wako wa kiume akiitwa majina kubebishwa na kukumbatiwa kumbatiwa akatae. Mwambie yeye sio baby boy. Yeye ni mwanaume. Muhenga Denis Mpagaze alifundishwa hivyo Milambo Sekondari. Walifundishwa kujiita wanaume. Hata mimi nilivyokuwa shule sekondari ya wavulana Songea, yani Songea Boys. Nakumbuka headmaster wetu alikuwa anapenda kutuita wanaume wa mkoa. Hiyo ilituongezea ujasiri sana. Dozi ya 12. Mwambie mtoto wa kiume marufuku kudekadeka. Akipigwa asilie. Akipigwa asilie akaze meno. Akija nyumbani analia mchape ili anyamaze. Dozi ya 13.
Ukimkuta mtoto wako wa kiume jikoni anasugua masufuria na kukuna nazi, mpige. Mbinuko wa kukuna nazi kwa mtoto wa kiume hauna mwisho mwema. Dozi ya 14. Mtoto wako akivaa suruali inayobana halafu fupi, mpe mboko nyingi, hata mlegezo mpe bakora. Dozi ya 15. Mpe mtoto wako wa kiume pocket money na usimuulize aliitumia kufanya nini. Kikubwa mfundishe kwamba mwanaume halisi hulipa bili, halipiwi bili. Dozi ya 16. Mtoto wako wa kiume akianza kutumia maneno kama jamoni, thatha na kuongea anabana sauti, mpe mboko za kutosha. Dozi ya 17. Mtoto wako wa kiume akianza kufuatilia maisha mwanaume mwenzake, mpige se. Dozi ya 18. Mtoto wa kiume kulilia afanyiwe birthday kama dada zake, hapana. Akililia mpige. Ukiona miandika my birthday is loading, mpige. Dozi ya 19. Ukiona mtoto wako wa kiume anaangalia tamthilia badala ya mpira, mieleka, mbio za magari na taarifa ya habari, mpe makofi ya mgongoni. Dozi ya 20. Ukiona mtoto wako wa kiume kitu kidogo anacheka mpaka anakaa chini, mpe mabanzi. Lakini akiwa mtu wa kuzira na kususasusa, mtandike pia. Mwambie mwanaume hasusi. Dozi ya 21. Ukiona mwanao wa kiume anacheza muziki kwa kuzungusha mauno kama feni na kuinua vidole juu na ulimi nje, mpe fimbo nyingi. Dozi ya 22. Marufuku mtoto wa kiume kukaa geti kali. Mfundishe ubabe. Mwambie mwanaume halisi hashindi nyumbani, anashinda kazini. Mpe kazi za kufanya nje nyumbani kwako. Dozi ya 23. Ukisikia mtoto wako wa kiume analalamika kwamba watoto wa kike wanamuomba hela, mtandike, halafu mwambie mtoto wa kike lazima atunzwe. Dozi ya 24. Ukiona mtoto wako wa kiume anawaomba hela wa dada, mtandike sana ise. Ikiwezekana siku hiyo alale njaa. Jaribu hizi dozi uone kama hujasaidia jamii kwa kutuongezea wanaume wa nguvu. Kumbuka, mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Sapoti kazi za Denis Mpagaze kwa kununua soft copy ya kitabu kimoja kwa shilingi 5,000 tu na hard copy kwa shilingi 15,000 tu. Soft copy piga 0753 665484. Hard copy piga 0753 690907. Cheers. Wako ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Tegua mabomu haya saba kabla hayajakulipukia. Mwandaaji ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Kuna watu umewaruhusu wawe sehemu ya maisha yako kukupotezea muda tu. Haya ni mabomu yaliyokujeruhi kiuchumi, kimapenzi, kisiasa, kidini na kijamii. Kwa kweli haya mabomu ni watu wasio na faida yoyote ile. Hawajawahi kukupa hela, wala hawajawahi kukupa mchongo wa hela. Hata ukipata shida ukiwafuata siku zote hawana msaada. Hawajawahi kukupa ushauri wowote wa kimaisha. Hawajawahi kununua kitu kwako. Hawajawahi kukutambulisha kwa mtu yeyote wa zaidi ya kusema vibaya na kukuharibia mambo yako. Hawajawahi kukutia moyo katika jambo lolote zaidi ya kukukatisha tamaa tu. Wanakupa changamoto za kimatumizi badala ya changamoto za utafutaji. Wanakugharimu kwenye maisha yako bila sababu yoyote. Wamechangia mkwamo wako.
Fanya upembuzi yakinifu kuyajua mabomu uliojivika uyalipue kabla hayajakulipukia tena. Mabomu yenyewe ni haya hapa. Bomu la kwanza, waogopa hoja. Bomu hili linajumuisha watu wanaoshambulia utu wako badala ya hoja unazozitoa. Ukihoji jambo lako utasikia we si tunakujua. Sasa na wewe utatuambia nini? Utasikia nilikuwa na kuamini sana, profesa mzima unakuwa hivyo. Sasa mimi kuhoji wizi wako vinahusiana vipi na uprofesa wangu? Watu wa namna hiyo wakianza kuongea tu ondoka zako. Na kama ni kwenye simu kata simu. Kama ni kwenye WhatsApp group usijibu, ukijibu watakuvua nguo. Watakutangaza hadi mlivyokuwa mnashinda njaa utotoni na wakati mambo yanabadilika. Hata Yesu walisema wewe si mtoto wa fundi seremala, wakamuua. Waliongozwa na historia ya umaskini wa familia ya Yesu badala ya kuongozwa na uwezo mkubwa aliokuwa nao. Watu wanaoshughulika na historia mbaya ya mtu na wakati mambo yanabadilika ni mabomu hatari. Yategue kabla hayajakulipukia. Kama ni hani wako, mkipishana anakumbuka makosa yote ya nyuma, hata kama mlishayamaliza mlipue. Watu wa namna hii ni wagonjwa wa akili hata kama wanavaa vizuri. Siku hizi vichaa sio mpaka waokote makopo. Kikubwa unatakiwa kujua kichaa hakiponi, kichaa kinatulia. Bomu la pili, wakosoaji uchwara. Bomu hili linajumuisha wale watu wanakukosoa kila unachokifanya kwa lengo la kukudidimiza badala ya kukuinua. Anayekukosoa ili kukuinua ataanza na kukusifia na baada ya hapo atakupa na mbadala. Hatukani wala kubeza. Kila binadamu anahitaji sifa njema. Sifa njema ni hamasa ya kutenda zaidi. Sasa haya mabomu ninayoyazungumzia hapa ni yale yanayojua kukosoa kwa kutukana. Hayaonagi mema ya mtu labda mpaka afe. Hata ufanye vizuri kivipi watakuponda tu. Hawa ni sumu. Usiwachekee hata kidogo. Wanavunjaga moyo wajinga hawa. Usijaribu hata kuwaomba ushauri kama unajipenda. Utakata tamaa. Utasikia hauwezi kufanikiwa. Wengi wameshindwa, utakuwa wewe. Haya mabomu hayaonagi juhudi za watu. Kuna bomu moja baada ya kusoma makala yetu ya Karagwe Empire lilisema hii makala imejaa makosa mengi. Nilipoliomba linitajia hayo makosa nisahihishe, likanipotea mpaka leo. Sasa unadhani nia ya hilo bomu lilikuwa ni nini? Ningelisikiliza na kulitilia manan, ile makala isingetoka. Mabomu ya namna hii yamewavunja mioyo watu wengi wakashindwa kuthubutu kabisa. Ndiyo maana huwa nawaambia watu ukifanya jambo, watu 9 wakifurahi, mmoja akiponda, gonga cheers kwa ushindi halafu songa mbele zaidi. Sasa kuna mtu anakatishwa tamaa na mtu mmoja anarudi nyuma na wakati watu 9 walikuwa nyuma yake. Anapondwa Mungu sembuse wewe Henrico. Mwingine utasikia umeona mwanaume wake. Ndo mwanaume gani sasa yule? Utasikia yule dada ni mzuri, tatizo miguu. Umejenga nyumba nzuri, tatizo madirisha ni madogo, kwa hiyo ni bomoe. Kwa kweli hawa niseme tu ni watu wenye roho mbaya. Huamini kuwa kila kitu kizuri kinatakiwa kitokee kwao tu. Ukipata wananuna, ukikosa wanatabasamu. Wao hata wasikie jambo zuri au kubwa kiasi gani la mtu mwingine, wao hujifanya kuliona kama la kawaida tu. Utasikia mbona wapo wengi waliofikia hapo. Mambo ya kupita hayo, cha muhimu uzima bwana, mafanikio ya watu hayanihusu bwana. Bomu la tatu, wajuaji pasipo kujua. Hawa wanapenda kusikia ukweli lakini sio kuambiwa ukweli. Ukiwaambia ukweli wanakushambulia, wao wanajua kila kitu, akina know it all. Wanapenda kukutawala na kutaka ufanye wao wanavyotaka.
Na wala hawahitaji kurekebishwa au kukosolewa. Wanaamini wao ni bora kuliko watu wote. Ndio wale wakiendesha gari kila dereva anayewapita lazima wamtukane kwamba anaendesha vibaya. Akipita boda wanatukana. Akikatiza mwenda kwa miguu wanafyonza. Hata wakikutana na ng'ombe ni kufyonza tu. Yaani gari lote ni yeye na mafyonzo. Huu ni ugonjwa pia. Magonjwa yako mengi. Ukishaona watu wote ni wajinga, basi wewe ndo mjinga nambari 1. Bomu la 4, akina fikra finyu. Hili bomu limejumuisha watu wenye mawazo hasi. Kamwe huwezi kupokea neno la hamasa kutoka kwao. Watapuuza kila wazo jema ulilonalo na ikitokea wakakusaidia, basi ni kukuonyesha jinsi utakavyoshindwa mbeleni. Ni watu wanaowaza mambo hasi tu na kuzungumza hasi. Hakuna kizuri kwenye macho yao. Ni watu wanaofurahishwa na habari mbaya tu. Habari za jamaa zao walioshindwa. Haya ni mabomu, usipoyategua yatakufanya na wewe uwe na mawazo hasi. Watakufanya uanze kuwaona watu wengine pia ni hasi. Kila kitu utakiona hasi. Ni watu wanaoamini katika udogo. Hawaamini kama wanaweza kuwa na biashara kubwa. Hawaamini kama wanaweza kufika mbali. Bomu la 5, akina changu changu chako chetu. Hawa ukiwa na hela wanakuwa rafiki zako. Ukiishiwa wanaishia, wanakukwepa. Wanataka kufaidika na vyako huku vya kwao huvioni. Wanajijali wao tu na hawajali wengine. Wanaangalia kitu kitakachowanufaisha wao tu bila kuangalia kama kina madhara kwa wengine. Watu kama hawa wanapenda kupokea tu, hawapendi kutoa. Bomu la 6 ni wakina hasira za mukizi. Hawa watu jambo dogo tu wanawaka na kuzira. Hawa ni kama jongo. Ukimgusa mijikunja. Hawa nao ni wagonjwa. Hasira kama zote, wao kila kitu ni kupanic tu. Ukiwa nao utapoteza muda kuwabembeleza, na wakati dunia hii sio ya kubembeleza mtu. Lakini pia hawachelewi kuanzisha ugomvi. Watakuingiza pabaya. Hawa ikiwezekana walipue hata leo. Bomu la 7 na la mwisho. Walioumizwa bila kupona. Hili ni kundi la watu walioumizwa na mapenzi, umaskini, manyanyaso, ajira na mioyo yao bado haijapona vizuri. Hawa mazungumzo yao yamejaa vitisho tu. Ukiwasikiliza sana utapotea. Mwanamke aliyeumizwa na mapenzi atakwambia wanaume wote ni mbwa, kwa sababu tu mwanaume wake alikuwa mbwa akamng'ata. Mwanaume aliyeng'atwa atakwambia siku hizi hakuna mwanamke wa kuoa. Wote ni washenzi tu kwa sababu mwanamke wake alikuwa ni mshenzi. Aliyeumizwa na biashara atakwambia biashara hazilipi kwa sababu yeye alifanya biashara akafilisika. Aliyefukuzwa kazi atakwambia siku hizi hakuna kazi za maana, kwa sababu amesoma vizuri akakosa kazi ya maana. Aliyeumizwa na umaskini akapata maisha ya kubadilisha mboga. Huamini watu waliomzunguka wanamchukia na kumwonea wivu kwa sababu amewazidi. Hata tembea yake ni kama mtu aliyetoka kucheza mpira. Amechoka. Anaswaga za kilemavu lemavu hivi, anaamini ameshayamaliza maisha. Mliobaki mnacheza tu. Hawa wana tabia kama za mtoto wa mwisho aliyekulia kwenye umaskini akapata ahueni. Atawadharau wakubwa zake kwamba ni wavivu. Haya ni madhara ya kukosa lishe bora utotoni. Inaathiri mpaka ukubwani. Haya bwana, sisi tumemaliza. Jipatie vitabu 10 kwa shilingi 50,000 tu soft copy au 100,000 kwa hard copy. Soft copy piga 0753 665484 na hard copy piga 0753 690907.
Cheers. Wako ni Mwalimu Dennis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Hivi leo Yesu akirudi na ile misimamo yake ya kupambana na tabaka nyonyaji, kuna kiongozi wa dini atamruhusu aje kuhubiri kanisani kwake? Nimejiuliza tu, wala sina ubaya na mtu. Nina ubaya na ubaya. Mwandaaji ni Dennis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Mambo ya hovyo yanaendelea nchini. Wawakilishi wa Yesu wamejikausha. Wamekula ubuyu kama hawapo vile. Sijui Yesu anawaonaje? Mkaguzi wa pesa zetu CAG. Kila mwaka anatoa ripoti iliyojaa madudu, utadhani anakopi na kupesti ripoti. Wawakilishi wa Yesu kimya. Unadhani Yesu anawaonaje? Waziri mkuu akifanya ziara mikoani huwa anatamani kufa kwa madudu anayokutana nayo. Wawakilishi wa Yesu, Yesu anawaonaje hivi? Mzee Makonda alizunguka mikoani akaishia kulia majukwani kwa matukio wanayopigwa wananchi. Wawakilishi wa Yesu, Yesu anawaonaje? Ila nchi ina watu ni jeuri aise. Yaani hawaogopi mtu. Akina utanifanya nini lo? Sasa najiuliza, Yesu angekuja leo ni viongozi wangapi wa dini angewafukuza kazi? Maana wanamwangusha sana katika eneo hili. Yesu hakuogopa kusema ukweli, Yesu hakuogopa mtu. Yesu hakula madhabahu moja na wanyonyaji. Wawakilishi wake wanakula, sijui Yesu anawaonaje yani. Ila wanamwangusha sana. Yesu alikuwa tayari kuufia ukweli. Hakumung'unya maneno. Aliwaumbua matapeli na walimu wa uongo hadi wakamuua. Wawakilishi wake mbona hawafanyi? Hawaoni? Au wanajikausha na wanaogopa kufa? Wenye mamlaka walimuua Yesu lakini akafufuka. Wawakilishi wake wana wasiwasi gani? Si waseme tu, maana wakiuawa watafufuka. Au na wao wana imani haba. Wenye nchi waliuzika ukweli. Ukweli ukafufuka. Hii ndiyo maana ya Pasaka. Pasaka ni ukweli umeshinda mauti. Watumishi wa Mungu, jitokezeni mtusemee kama alivyofanya Yesu. Kazi yake si aliwaachia nyie? Mko wapi? Yesu hakuogopa vitisho. Nyie mnaogopa nini? Hata siku ile Mafarisayo na mashabiki wao walipomwendea Yesu na kumwambia ondoka, Herode anataka kukuua. Yesu aliwajibu, nendeni mkamwambie huyo mbweha hivi, leo na kesho ninafukuza pepo na kuponya wagonjwa, na siku ya tatu nitakamilisha kazi yangu. Yesu hakuwa mnafiki. Aliyezingua alimzingua, wakazinguana. Kwa Yesu koleo liliitwa koleo na sio kijiko kikubwa. Ala, hapa mnapata maana. Lakini Yesu alizunguka nchi nzima kuwashawishi watu wasiwasikilize viongozi wao washenzi, wala rushwa, wanyonyaji, wauaji na wezi. Nyie mnaweza, mkiamua mnaweza. Sema sio shughuli ya kitoto, lazima ujikatae. Yesu aliwaambia watu msifuate matendo yao kwa sababu hawatendi yale wanayohubiri. Wao hufunga mizigo mikubwa na kuwabebesha watu, lakini wao wenyewe hawajaribu hata kunyoosha kidole kuisogeza. Wanapenda kukaa viti vya wageni wa heshima karamuni na viti vya mbele katika masinagogi.
Hupenda kuamkiwa masokoni na kuitwa rabi. Siku hizi tunaita mkuu, mheshimiwa, kiongozi, nyie mnaweza. Yesu aliwavaa wenye mamlaka na kuachana bila kupepesa macho. Alitumia sana neno ole. Ole wenu walimu wa sheria na Mafarisayo, ninyi wanafiki, kwa maana mnafungia watu milango ya ufalme wa mbinguni. Ninyi wenyewe hamuingii humo, wala hamruhusu wale ambao wangependa kuingia waingie. Mnadhulumu mpaka mali za wajane, viongozi vipofu nyie wajinga. Ninyi viongozi vipofu, mnachuja nzi lakini mnameza ngamia. Ole wenu walimu wa sheria na Mafarisayo, ninyi wanafiki, kwa maana mnasafisha kikombe na sahani kwa nje, lakini ndani mmejaa uchafu. Ninyi Mafarisayo vipofu, kwanza safisheni kikombe na sahani kwa ndani, ndipo nje patakuwa safi. Ole wenu walimu wa sheria na Mafarisayo, ninyi wanafiki. Mnafanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, ambayo kwa juu yanaonekana maridadi, lakini ndani yamejaa mifupa ya wafu na kila aina ya uchafu. Hali kadhalika nje ninyi mnaonekana kwa watu kuwa wenye haki, lakini kwa ndani mmejaa unafiki na uovu. Ninyi ni nyoka, ninyi kundi la nyoka. Hamna lolote zaidi ya kuua watu. Nawaambia, tangu damu ya Abeli hadi damu ya Zakaria mliyemuua itakuwa juu yenu. Yesu hakushughulika na watenda dhambi maskini, maana ukishakuwa maskini tayari ni adhabu tosha. Maskini ni watu wa kuwahurumia tu. Ni sawa na kuadhibiwa kwa kosa ambalo hujatenda. Maskini anahitaji kuhurumiwa na kusaidiwa tu. Ndiyo maana Yesu alipokutana na maskini aliongea nao kwa upole. Maana alijua shughuli ya kuwa maskini. Umaskini unakupokonya hadhi ya utu. Unabaki mtu bila maana. Ila alipokutana na matajiri sasa, viongozi na wanene, aliwachenjia hatari. Alikuwa mkali kama pilipili. Leo hii yuko wapi kiongozi mkali kama Yesu anayeweza kusimama hadharani na kukemea madudu yanayofanywa na Mafarisayo? Hata akitokea atashambuliwa na viongozi wenzake. Kama huamini, rejea mjadala wa bandari. Mtiti ulihamia kwa wawakilishi wa Mungu, acha wapigane mikwara. Yuko wapi kiongozi kama Yesu anayeweza kusimama hadharani akachukua ripoti ya CAG na kisha kuwashughulikia majizi wote? Nauliza, yuko wapi? Utaniuliza anawashughulikiaje? Hili nalo ni swali la kitoto. Kwani Yesu aliwashughulikiaje? Si kwani alitumia mamlaka za mbinguni? Nyie vipi? Yesu hakuwa na jela ya kuwafunga, lakini aliwashughulikia kwa kuwasema. Alitumia mamlaka za juu wakakipata cha moto, aliwavuruga hasa. Yuko wapi kiongozi kama Yesu, enyi wa Galatia? Hayupo. Unajua ni kwa nini? Kazi ya Yesu si lele mama. Ni kazi ngumu kwa sababu inahusu kutetea wanyonge. Hakuna kazi ngumu kama hiyo. Mwisho wake huwa ni kifo. Yesu aliwatetea wanyonge akafa, walimuua. Wanafunzi wake wakajaribu kuendeleza kazi yake, wakauawa vibaya sana. Kuna mmoja alipigwa rungu la kichwa akafa kwa sababu alihubiri yale mafundisho ya Yesu. Mwanafunzi mwingine akasukumwa kutoka juu gorofani, mwingine alichemshwa kwenye pipa la mafuta ya lami. Mwingine akapigwa msalaba kichwa chini miguu juu, halafu akapigwa msumeno. Kuna watu waliteseka nyie. Itaendelea. Pata vitabu vya Mwalimu Denis Mpagaze 13 kwa shilingi 25,000 tu. M-Pesa 0753665484.
Vitabu vyenyewe hivi hapa. Cha kwanza ni Malezi, muandae mwanao kuwa na hadhi. Cha pili ni Biashara huanzia kichwani. Cha tatu ni Fikra tunduizi, misemo ya kufikirisha. Cha nne ni Ukombozi wa fikra. Cha tano, Wasomi huru gerezani. Cha sita, Maisha ni kutafuta sio kutafutana. Cha saba, Ukombozi wa fikra za Mwafrika. Cha nane, Fungua ubongo. Cha tisa, Miamba ya Afrika. Cha 10, Viongozi walioandika majina yao vibaya. Cha 11, Mbinu 16 alizotumia Yesu kutoboa. Cha 12, Viongozi wanaoishi baada ya kufa. Cha 13, Fahamu ya ndoa kabla ya ndoa. Cheers, wako ni Mwalimu Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar.